Sikiliza, hawa wametupisha kiutu uzima. Mi mkubwa naelewa. Kuna chochote unataja unataka mimi nizungumze hapa, ndo tafsiri ya kupishwa. Sasa mtu useme toka huko unakuja kibubububu maeneo ya watu haya.
Mjomba kosa tu bahasha.
Wewe. Hiyo hela yote ni
Sasa mjomba, hii ndo mahali yenyewe. Kwa akija wale tutawakabidhi.
ya kuwapa hawa. Milioni ngapi hizo?
Hii milioni 2 tu.
Ndo mahali. Haya baba. Haya baba, fanya hivi.
Kwa heshima hapo.
Ngoja, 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 sisi wengine watu wa macho. Ngoja. Hii hapa. Sisi wengine watu wa macho. Hii. Hii hapa.
Hii inabidi yani una hapa wote kama mahali.
Sawa, usijali.
Ah,
Wenyeji.
poleni bana, tumewacha kidogo, tulikuwa tunajadili kidogo.
Ni jambo jema, ni jambo jema. Unaambia kidogo mnatakiwa mpate nafasi ya kuzungumza.
Ah, okay. Sawa sawa.
Kweli kabisa. Mimi nashukuru kwanza kufahamiana, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nasikia tu maneno yanazungumzwa hivi, nazungumzwa lile. Nashukuru nimewafahamu. Ila samahani kama nitawarudisha nyuma. Mlisema binti ana umri gani?
Sasa hivi ana miaka
Kwenye 22.
36.
36.
36.
Sawa. Na elimu yake?
Sasa unajua kipindi hicho kidogo, kipindi cha yeye anasoma analelewa huko. Aliishia darasa la saba kipindi hicho. La saba la kipindi hicho lilikuwa kidogo lina mata, sio kama sasa
Safi.
Alafu kipindi kile kufaulu kazi.
hivi. Kwa darasa la saba.
Hiyo ndo nilikuwa nataka nijue hiyo. Si tunazungumza. Hilo ndo nilikuwa nataka nijue. Sasa binti ameishia la saba. Ana miaka 30 amevuka.
Sita.
Umenielewa? Ni mtu mzima, si ndio? Na ukiachana na utu uzima wake, ana mtoto. Si ndio ana mtoto?
Hao walisema walikubaliana na mwenzake kila kitu wameweka sawa.
Alafu mtoto mwenyewe si mmoja tu.
Mtoto mmoja na mzazi mwenzie hajafa, si ndio?
Wameshaachana lakini.
Hajafa lakini.
Yupo hao.
Nisikilize, nazungumza na upande wa huku. Kwa kama hajafa, famili bado zitaendelea kukutana kwa sababu ya mtoto. Kwa hiyo ni bomu namba 1. Na si ndio yule alikuja anawea hivi. Kapaka rangi yenu ile mnaita bleach, kapaka bleach, si ndio? Si ndio yule? Kaja na kopi vikazi nafagia uwanja. Si ndio huyu tunamzungumzia hapa, si ndio?
Ndo binti.
Ana bleach.
Ndo yeye.
Se? Aya, jambo jema hilo. Na hapa kachola nge.
Vijana hao ipi zao za ujana ujana huko wale jichola chola huko companies.
Ndio na mimi nikasema tikiti bovu liko shambani kwako. Sasa akili kichwani mwako, likuoze shambani ama ulipeleke sokoni. Sasa kama mnunuzi ametokea ni kukubaliana. Umeona? Mimi kijana wangu yuko hapa na mimi nikasema sisi tumekuja na 500,000 hii. Hii 500,000 tukasema ndo tulichokuwa nacho kwa sababu tunakutua mzigo.
Hii tulikuwa tumekubaliana na kijana milioni 2.
Sasa ndo maana semaje kifamilia, kwa sababu mtu ana bleach rangi ile sio ya kwake, kajipiga msasa, kope zile kafagio, ana tattoo. Sasa mtu kama huyo nafikiri anaweza kuwa mke tukizungumza hivi kawaida. Ila kama mtu ameamua, unaambiwa mwenye kiranga apewi pole. Wewe tukabidhi huyo, sisi tuishi naye, alafu lolote litakalotokea kwetu. Yaani hapo tunakufa kama Wajerumani na tai shingoni. Au kama kutakuwa na changamoto hapo mnaweza mkaturudishia.
Hakuna tatizo. Si tumepokea, hamna mahali imepokelewa kijana wangu, usiwe na shida, usiwe na mahali imepokelewa, hakuna tatizo.
Na hakuna deni lolote, si ndio? Kwa hapo si hakuna deni lolote. Imebaki ni sisi kupanga tarehe ya ndoa, au kama kutakuwa bado hamjakubaliana, tuwaruhusu mkakae mtukabidhi hiyo hela, sisi tunaweza.
Hamna shida, tulitaka tu labda tujue sasa tarehe ya ndoa labda ni lini.
Hiyo sasa sisi jukumu letu.
Nyinyi tushawapa mali yenu, sisi tutakaa tutazungumza, alafu tutajua inakuwaje. Sawa jamani?
Nashukuru sana.
Sisi tuseme asante sana ndugu zangu. Panapo majaliwa tutakuja kuonana jamani. Haya, kwa elini jamani. Ah, kwa elini. Twende, Mungu.
Ah, bado tukisubiri hata chochote.
Ah bwana, tuko vizuri bwana. Si mimi nitakupigia simu.
Ah, sawa.
Tuwai. Nitakupigia simu. Hivi vitu vinakaa vinazungumzika.